Pata malalamiko wiki hii nzima kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo kwamba kuna hali kwamba mnataka kuja kutolewa hapa mara moja kwa sababu kiwanja hichi sicho kiwanja cha soko halali. Na nakumbuka kwamba nilikuja siku ile kuangalia katika hali ya uchafu ambapo hapa hali ilikuwa inaendelea sio nzuri sana. Lakini naomba niwaambie kwamba eneo hili ni kweli liko chini ya miliki ya kiwanda. Lakini hata hivyo kwa interest kubwa na jambo hapa, na ninajua kwamba kuna hukumu ya mahakama, hatuna mamlaka ya kuvunja hukumu ya mahakama. Lakini kwa upande wa pili kuna maslahi mapana ya wananchi wanaofanya biashara hapa katika eneo la soko la Mabibo. Naomba niwaambie, ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wanyonge wanapata haki yao. Na hapa Mheshimiwa Rais anajua kwamba amenituma nije kuwasikiliza kwanza,
Ndio.
kwa sababu yeye amekuwa ni kipenzi cha watu. Na hapa Mheshimiwa Rais anajua kwamba amenituma nije kuwasikiliza kwanza,
Ndio.
kwa sababu yeye amekuwa ni kipenzi cha watu wote. Na ndio maana hapa ninaona nimekuja hata bila mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa nimempa maagizo ya kwamba akutane na watu wa Yono, akutane na watu wa Kiwanda, akutane na wadau wote, walijadili jambo hili by Jumatatu, tupate njia muafaka kwa maslahi mapana ya wafanyabiashara wote wanaofanya biashara zao hapa soko la Mabibo. Kwa hiyo kwa kipindi cha sasa ndio maana kwanza nilitamani kwanza nije kuonana nanyi, lakini eleweni kwamba serikali kwa vile inawajali sana, ndio maana hizo hatua hapa hata mkuu wa mkoa nimemtuma kwa kazi hiyo maalum na ambayo sasa hivi anaendelea kuifanya, na Jumatatu atakaa kikao hicho cha haraka, baadaye tutapata ufumbuzi, kwa sababu hatuwezi kwa wafanyabiashara wote hapa ambao wengine wana watoto wana kila kitu, lazima tupate njia muafaka ya kuhakikisha watu hawa tutafanyaje maisha yao yaendelee kuwa vizuri. Kwa hiyo naomba niwaambie, sikuja hapa kuja kuvunja hukumu ya nini ya mahakama.